Hakuna mtu alikukataza akakwambia usibebe mtoto. Ulisema umeachia Baba Zawadi ateseke yeye peke yake or alee huyo mtoto. Hello our viewers, karibuni sana kwa Safeguarding Watoto channel. Asanteni sana kuwa pamoja nasi. Hii ni siku ingine nimeleta video ambayo ni very important and it's very urgent that need to be attended very urgently. So nitaongea Kiswahili tena na mnisamehe kwa sababu naweza kuwa nikimixed. Sisi Safeguarding Watoto channel, kazi yetu ni kuelimisha parent, individuals, caregivers of how to support their children and how to safeguard their children from any harm. Kuna msemo inasemanga ya Kiafrika ya kwamba mtoto ni wa community and mi nakumbuka ezini zetu wakati tulikuwa tunalelewa, kila mzazi neighbor yetu au neighbor zetu tulikuwa tunawaona kama ni wazazi wetu, na mzazi angekutana na mimi akutane kama si yuko mzuri, alikuwa ana take that responsible ya kujua what is happening to me. And hiyo ndio msemo iko na si Afrika peke yake, hata pale niko, kazi ya kulea mtoto is everyone in the community. So siwezi sema ati ya kwamba nikikuta mtoto wa wenyewe pale ameanguka hasikii vizuri, siwezi muangalia, kwa sababu it is responsibility of every parent, every person in the community to safeguard a child from any harm. Last week nilikuwa nimeleta video, nilikuwa nimeona kwa Truektv, na hii video nilikuwa nimeiona, ilikuwa ya mtu alikuwa anaitwa Albanus na Kamacha na Mama Gift, na nikaongelea ya kwamba what happened na nikawe mambo and nimekuwa nikiangalia videos kwa Director J na nimeona pale mambo yamefika and today I don't think that ile mambo iko, it's not good at all. And if you agree with me, community, what we have seen today, it's not something that we can pray aloud, and especially as Safeguarding Watoto channel, because we can see now that the child Zawadi is not in a safe place. And I want to thank Mama Gift, and I also want to thank the lady that called Mama Gift after realizing that baby Zawadi is in danger, because of course aliona ya kwamba this situation is no good and hata akijaribu kwenda kuongea au kwenda kurescue mtoto hangekuwa, kwa sababu mtoto alikuwa na one of the parent na ndiye Albanus and tunasikia Albanus alikuwa kwa pub na mtoto na msichana mwingine na walikuwa wamelewa, and that's why huyu mama alipigia Mama Gift. So that's what we call safeguarding. Thank you so much for that lady that realized that baby Zawadi is in a dangerous zone and akatake a step. Na ninajua ya kwamba hata kama hageona mtu mwingine labda angejulisha police. So that is one of the steps that we normally say that when you realize that the child is in danger, you can call a police, and also you can tell the police to make your call anonymous. And thank God that this lady know Mama Gift, and that's why she tried to call Mama Gift. And Mama Gift, again, she's a woman of God and who realized that the child is in danger, and she took a step and went to go and rescue baby Zawadi. It doesn't matter, she could see the difference of what is happening to her life and what is happening to her family, but she realized that the child is in danger, and she realized that it's like her child. And that is one of the steps that Safeguarding Channels advises all the parent and caregiver and the community to be alert and to see any child who is allow them is safe. And the child Zawadi at the moment, this thing happened yesterday on Sunday, and baby Zawadi Was in danger. What we can say as a community, we are very, very disappointed with Albanus because of putting his child at risk, because we don't know that child could have been kidnapped. We don't know that child could have been given a poison. We don't know that child could have been given drinks which are not good. It's a former child who is being taken to a club by a parent. So we are very, very disappointed, Albanus, because of what you did. Mimi naona afadhali serikali ikuchukulie hatua kwa sababu you cannot risk a child or put a child to danger. There is no way, hata kama uko na stress gani, hata kama nini, you can just take the child and take the child to the club. Ushaisikia hivyo? Ushaiona hata Mama Zawadi amechukua huyo mtoto wake akaenda kwa club, anamwachia msichana wa kazi. Unajua what happened in clubs. Umekunywa, huwezi jijua. Taking the child to the pub, it was very, very bad action that you took, Albanus, and I think now serikali itaingilia. And now we urge Kenya Children's Services to take the matter on their hands now. And that child again, hatujui huyo mtoto kama anapata good care since the mother left. Safeguarding Watoto is urging Mama Zawadi, where you are, you made a mistake. Although you are saying that ulifukuzwa, when you came to Jay's office, you could have taken your child. But ulisema umeachia Albanus alee yeye mtoto. You knew that Albanus is a man that drinks. You knew hakuna mtu ako nyumbani, hakuna house girl ako nyumbani, but you allowed your child to be taken to dangerous place. So hata hiyo makosa ni yako, kwa sababu when you came to the office ulipata mtoto na hukumchukua. Hakuna mtu alikukataza akakwambia usibebe mtoto. Ulisema umeachia Baba Zawadi ateseke yeye peke yake or alee huyo mtoto. Kwa hivyo Mama Zawadi, hata wewe umeneglect your child and serikali ikuchukulie hatua. Hakuna wamama wengi wanaachanga watoto wao. Afadhali wawabebe waende wakakule shida na wao, lakini si waache watoto wao. And especially Bibi Zawadi akiwa 4 months old. Director J, where you are, I know you are a person who is responsible. Take hatua kwa sababu this matter is in your hands and you make Children's Services Kenya or police to be aware that there is a child somewhere who is being neglected by their caregivers or their parent, and they need to take that child at the moment so that the child can be safe where he is. Because at the moment, that child is not safe. And we are not going to wait for that child to hear that anything bad has happened to this child. Hatujui kama huyo mtoto wakati ule Albanus alikuja naye au aliachwa na Mama Gift, kama huyo mtoto aliamka usiku akaguza vitu vibaya, huyu Albanus akiwa amelala, kwa sababu alikuwa hakuwa anajisikia, alikuwa mlevi. That child is in danger and the Children's Services need to act fast. Mama Zawadi amekuja na hata ana ignore everything just because ni Mama Gift anamwambia what has happened. Ako supposed kuchukuliwa hatua and need to be charged because of neglecting her child. This is 21st century and we no longer neglect children. Where I am, I cannot leave my child mpaka afikishe 16 years. Siwezi muacha kwa nyumba akiwa peke yake mpaka wakati ule atafikisha 16 years. That is when I can just leave him in the house, and nikimwacha akiwa nyumbani, I need to communicate na kumuuliza ako sawa, ako safe where ako. So haijalishi kama unaenda wapi au ni wapi, unabebana na watoto wako kama bag. Sisi Safeguarding Watoto, kazi yetu ni kuhakikisha wazazi, caregivers and even community, the child is to be kept safe and the child need to be safeguarded from any harm. So I don't think now that child is in safe hand, and urgent action need to be taken fast. So thank you so much, our viewers. Thank you so much for liking our videos. Thank you so much for commenting to our videos. Subscribe to our channel. Sisi tu huwa tunaleta mambo ya watoto na ku discuss what is happening In our children lives. So that's all what we pray, and we support parents so that they can support their children, check their children, protect their children from any harm. So we pray that Bibi Zawadi will be safe where he is. Na mpaka wakati ule tutakuwa tukileta video ingine, tukisema for now, bye bye.